Leo katika session ya love au love session tunaenda kuangalia baadhi ya vitu au majina ambayo hupaswi kumwita mwenza wako, especially mnapokuwa katika mahusiano. Tunapozungumzia swala la mahusiano, sasa kuna baadhi ya vitu au majina, tuzungumzie katika swala la majina ambayo hupaswi kumwita mwenza wako, na endapo ukiona wewe unaitwa miongoni mwa majina hayo, ujue basi tayari hapo hakuna nini, hakuna cha mahusiano wala hakuna cha mapenzi ya dhati. Just imagine kwamba leo hii unakuta mpenzi wako au mwenza wako anakuita jina la mnyama au jina la kiumbe ambalo sio zuri. For example, utakuta mtu anakuita labda wewe shetani. Just imagine binadamu unaitwa shetani. Ukishaona signal kama hiyo, ujue kwamba hapo tayari mapenzi yashaanza kupungua. Kwa hiyo inabidi uwe na akili timamu uweze kutafakari kitu gani kingine cha kufanya, kwa sababu tena hapo hakuna cha mapenzi wala mahusiano mazuri. Mtu anakuita jina la shetani, just imagine kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Cha kwanza hiko. Pia unaweza kukuta mtu anakuita jina la mnyama, wewe paka, mbwa, si nani, si nani. Kwa hiyo kaa na kuelewa kwamba unapoitwa jina kama hilo, wewe paka, si mbwa, si nani, elewa kabisa kwamba hapo hakuna cha mahusiano au hakuna mapenzi ya dhati. Au wanakuita wewe mjinga, wewe mpumbavu, stupid. Mpenzi wako ambaye umelenga kufanya naye vitu vingi anakuita jina kama hilo, ukae na kuelewa kwamba hapo tayari vitu vimeshapungua. Kwa hiyo take consideration kwamba sasa hivi natakiwa nifanye kitu gani, either kudumisha upendo huo au kuachana na huyo mtu ambaye anayekuita kwa majina hayo na utafute mahusiano mapya ili kuweza kuendana na hali halisi. Ila kama utaforce iko kitu kiendelee kuexist, basi kubaliana na kuitwa majina ya ajabu ajabu kama hivyo, kuitwa paka, kuitwa mbwa, kuitwa shetani, stupid, mtu ambaye hujielewi, mtu gani. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kukaa na kuweza kutambua kwamba hivyo vitu sio vitu vizuri au sio majina mazuri kwa mtu ambaye unamheshimu na unampenda. Na ukiona kwamba majina hayo tayari yanaitwa, basi ukae na kuelewa kwamba hapo tena hakuna heshima wala hakuna upendo. Cha msingi kaa chonjo, kuwa makini. Bwana, endelea kufuatilia channel yetu ya Classic Info Medias ili uweze kupata different updates zinazohusiana na mapenzi, pranks, hard news and soft news all over the world, ndani na nje ya nchi. Thank you.